Niona kama umebebwa na wanawake juu juu, miguu ukipiga nduru kama mwanamke, umebebwa na wanawake ukipelekwa police station.
Ungewauliza walikuwa
Alafu unakuja kuniambia hapa ati maybe I know where Andrew is. You sound very stupid. Are you hearing yourself?
ungewasimamisha. Let me see if I can hear.
And don't, na usinifanyie childish arguments hapa. Mimi sijakuja comedy hapa. Umesikia? Sijakuja comedy hapa.
Let me.
Hapa tena tuko katika kwa uwanja na tumeitwa hapa na Bwana Mathew. Ametupigia simu akituambia kana kwamba siku ya leo hako na jambo la kutuambia. Na kwa hivyo wacha tusikie Bwana Mathew. Hiyo simu yako tumepokea na tumesikia kana kwamba kuna malalamishi uko nayo kidogo. Hebu tuambie ni nini hiyo, Mathew?
Si malalamishi haswa. Ninataka tu kufafanua mambo na ku clear the air. Manake kuna mengi ambayo yanasemekana na hayanifurahishi sana. Unajua hawa watu wangu wa kazi, Bwana Andrew, Bwana Nyaito ni watu nimetoka nao mbali sana, na kazi yangu unajua iko mara tatu.
Kweli.
Kuna kazi yangu ya kiroho, kazi ya dini, kazi ya kanisa ambayo imekuwa na panda juu na kushuka yake, pamekuwa msukosuko aina mingi.
Ni kweli.
Na pia kuna kazi yangu ya foundation, ile upande ya kusaidia jamii, giving back to the community. Unajua kuna Pastor Mathew Foundation na kuna sasa biashara zangu.
Na nimekuwa nimesikia kana kwamba umepea Kate kusimamia kazi yako yote. Ni ukweli?
La, sio ati kazi yangu yote. Katika harakati ya unajua mambo za kanisa zimekuwa na panda shuka mingi sana. Upande ya foundation ambao pia nilikuwa nafikiri una msingi mzuri na ulikuwa mkononi wake Andrew, na nilidhania hakuna chochote chochote. Foundation imekuwa na scandals mingi sana na zinanizunguka. Jina yangu naona kama inaenda kuharibika kwa njia ambayo mimi na hapo najua itanimaliza kabisa. Maana upande wa kanisa, kazi ambayo nafanya hata Mwenyezi Mungu anajua. Hizo vita zote nimepigwa, mnaona bado niko imara, bado nazidi kufungua makanisa. Lakini hii scandal ambayo inatokea huku kwa Pastor Mathew Foundation, mimi naona kama hiyo nisipochukua hatua kali kabisa itaniangamiza. Manake huyu Andrew, zile upuzi na kazi ambazo amefanya ni kazi chafu chafu. Hapo na wasiwasi. Alafu Nyaito akawa amesimamia pande ya biashara zangu. Sasa hii swali unauliza kumhusu Kate. Kate anasimamia upande ya Middle East, ndio yuko kule Dubai. Kule nani alikuweko? Kule msichana wangu Wanja alikuweko. Lakini Wanja unajua aliporudi hapa nyumbani ikawa sasa amekwama hapa yeye pamoja na ndugu yake. Sasa Kate ndio manager.
Na tena nimekuwa nikisikia kana kwamba wewe ndio unajua pahali Baba Regina ako.
Basi.
Hapo sasa ndio nataka utuambie, maana hiyo imekuwa ikienea kila pahali, inasemekana Pastor Mathew ndiye ameficha Baba Regina. Hebu tuambie.
Jambo la kwanza nataka kukanisha hilo kabisa. Hiwezi kuwa ya kwamba mimi ndio najua pale rafiki yangu babake Regina yuko. La, sijui kabisa. Maanake mimi ile biashara ambaye ilibidi babake Kate aje kuniona, babake Regina aje kuniona na kuniitisha fedha ambayo ilikuwa fedha mzito sana. Ambapo niliona ile business plan alikuwa ameniletea, niliona kwamba haikuwa inaweza fua dafu. Lakini kwa vile ni rafiki wangu kutoka zamani na tushafanya naye biashara za aina tofauti tofauti, niliona ile mwelekeo anataka kwenda, ile biashara anataka kufanya haikuniridhisha. Ilikuwa ni ile biashara ambayo mimi siwezi husika direct. So niliamua kumpatia fedha kiasi kikubwa sana, lakini nilimtumia Andrew kumpitishia ile fedha, maana nilijua hizo fedha haziendi kufanya kazi ambayo mimi ningetaka kuwa nahusishwa nazo. So sijui kilichotendeka tangu ule muda ambao nilimpatia pesa na ule muda ambao alikuwa aende hiyo biashara yake alikuwa anasafiri.
Muda umepita mrefu sana, hajarudi, sijasikia yoyote kumuhusu. Na kuna vitu ambazo sio lazima niseme hapa hewani. Nina sababu ya kushuku kwamba Andrew na yeye kuna vile vile either walinicheza, alafu sasa sijui ni kama Andrew anajaribu kum eliminate, kumtoa out of the picture ili maneno isinifikie, or yeye tu alimcheza Andrew ama Andrew alimcheza, na katika ile malumbano kuna mtu yuko pali pabaya sana.
Kwa hivyo inamaanisha wewe ndio mtu wa mwisho na wa kwanza kuongea na Baba Regina. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kana kwamba ndio uko na huyo Baba Regina.
La, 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 la.
Maana unasema kana kwamba wewe ndio ulimwekea pesa.
Unielewi. Unajua kazi, mimi kama mwenye business, uta expect mimi ndio, si kuna kazi accountant anafanya, si kuna kazi manager anafanya? So mimi nikishapeana consent, nikishapeana ile go ahead, nikisha make a decision, si kazi ni juu ya managers kufanya? Sasa huyo ikiwa kama Andrew akiwa na manage foundation, hizi pesa nilizitoa kwa foundation, maana zilikuwa ni pesa kiasi kubwa sana. Singeweza kutoa katika zile pesa ambazo zinahusika na income tax na nini na nini, itakuwa shida sana kulipa hizo vitu na kuzi explain business ambao it's chini ya maji, it's not above the table.
Bwana Nyaito, karibu sana.
Hey,
Bwana Nyaito, ulituambia kana kwamba tukuitia wasee.
Pande hii. Salama kabisa.
Asante sana.
Halo. Bwana Mathew.
Ndio.
Habari yako?
Sijui kama ni mzuri.
Kwa nini? Iko shida mahali?
Iko mambo mengi sana.
Kumeendaje?
Mambo hayaendi vizuri, Nyaito, na nimewaita hapa na Andrew.
Kulingana na kazi ama?
Kulingana na kazi. Foundation inaenda vibaya. Alafu kuna hii maneno ambayo inatapakaa kila mahali ya kwamba nani babake Regina kupatikana kwake inakuwa ni shida. Unaona? Now you know how I operate.
Mimi niliona kwa mtandao Baba Regina ni kama sijui ako aje. Kumeendaje?
Hii si jambo tu ya kuona kwenye mtandao. Wewe ni mtu wangu wewe ni mndani wangu. You know what's going on. You know that Andrew is not being straight with me. And I don't think zile pesa za foundation Andrew alimfikishia huyu mzee. Unasikia? Sidhani kama alimfikishia Baba Regina, and I want to make that clear. And I want you to confirm hapa, mbele ya media ya kwamba pesa kama yeye alikuwa amesimamia foundation nilimpatia clearance, yangu.
Baba Regina hajawahi onekana mpaka wa saa hii.
Hiyo si swali unaniuliza. You know what's going on in the media. Si unajionea wewe mwenyewe.
Nilijionea.
Yes. And you know we've had meetings, board meetings. Wacha hapa, talk straight, unasikia?
Ni kuna wakati alikuwa anakunyenyekea umrudishe kazi.
Kwanza sababu nimemsimamisha kazi ni hiyo whereabouts ya Baba Regina. Wakati wa mwisho wewe unajua nilimpatia pesa ampelekee Baba Regina. We don't have to declare ni pesa ngapi hapa.
Kuna pesa ulimpatia.
As a manager nilimwambia atoe a certain amount from the foundation ampatie Baba Regina. Baba Regina ikawa anaenda safari za nchi za nje huko kufanya hiyo biashara ambayo mimi sikutaka kuhusika nayo direct. Hiyo pesa unajua it's overdue, mimi sijarudishiwa pesa yangu. Si unajua hiyo?
Pesa nyingi.
No, sijarudishiwa. Unaona? Na mimi siwezi muitisha Andrew hiyo pesa.
Mpaka sasa hii.
Itabidi nimuitishe yule ambao nilimpatia, na nilimpatia hapatikani, haonekani. Na sasa mama yake Regina wananishuku mimi kwamba mimi ndio najua kule huyu mzee yuko na kile kimemtendekea. You understand?
Nimekuelewa.
Bwana Nyaito, unaweza kuwa na uwezekano unajua pahali Baba Regina ako.
Halo. Baba Regina, mimi siwezi kujua mahali iko. Mathew ndiye anaweza kutueleza kama anajua, aelezee.
Matthew? Mathew?
Mathew, unasikia wewe ndio unajua pahali Baba Regina ako.
Unaweza kujua Ama Andrew. Maybe Andrew, sio wewe.
Kwa hivyo wewe hujui pahali Baba Regina ako.
Mimi sijui. Baba Regina sijui.
Pastor Mathew, wewe unaweza kuwa unajua pahali Baba Regina ako.
Not me.
Wewe unasikia tu hata mtu wako wa mkono anasema hivyo.
Mwambie umeteleza mdomo wewe.
Mimi ni mtu ya mkono. Mimi sio mtu ya mkono.
Wacheni na hizo puzi. There's no time for nonsense here, please.
Andrew ndiye anaweza kutuelezea mahali hapo.
We don't have time for nonsense hapa, mtu wa mkono, mtu wa nini? Ama nikufukuze kazi. Is that what you want?
Kunifukuza aje?
So don't talk to me about wewe si mtu wa mkono na nini. We are talking about very serious matters hapa. Tunaongea very serious matters hapa.
Wacha nikwambie. Mimi niliona Andrew akiulizwa Mahali yako na hakufafanua. Yeye ndiye anaweza kuwa anajua. Na ananyenyekea, anataka kurudi kazi kwako. Akakuja kwangu. Akajaribu kunishawishi nikuje nikuelezee. Sijawahi kutana na wewe nikuelezee juu yake. Mimi nikamwambia yeye mwenyewe au mnyenyekevu kwako. Sijui kama mmeshaonana na yeye. Yeye ndiye ana uwezo ya kujua huyu mzee ako wapi. Kwa sababu niliona akiulizwa.
Wakati ya mwisho mimi nilimuona Andrew, nilimuona katika mtandao. Nilimuona katika hii network. PASTA SHOW. Nilimuona mzee huyu amebebwa juu juu na Regina na mamake wakimpeleka police station. That is the last time I saw him akipiga nduru kama mwanamke amebebwa na wanawake.
Hata mimi hiyo ndio hiyo wakati mimi hata wakati niliona akibebwa juu juu, nilijaribu kuangalia nione mahali anamalizikia, sikuona.
Anapelekwa police station. Sasa nyinyi watu, you are a mess. I've kept you as managers of my businesses. Ndio replace na wanawake. I will replace you with women. I think women can do a better job.
Uzu
That is why nimempromote Kate.
Unajua Mathew, wacha nikuambie, ukiwa mkali kwa mali yako kama inaangaliwa,
Inaangaliwa na nani?
Inaangaliwa
Pesa yangu ambayo huo nilimpatia iko wapi?
pesa ulipeana, si ndio? Wale ulipea pesa inatakikana kuja
Kama mmeshindwa na kazi, kama mmeshindwa na kazi, Kate is already in charge of Middle East.
kazi, ndio uliweka Kate, yes.
Eh? Yes.
Na nilisikia
The next person I'm going to give a job.
hata nilisikia ukisema hata Regina unataka kuwaweka kazi.
Yes, she's the next person that, and before you know it, I'll give Judy another job and mtatafuta kule kazi mtafanya.
So wacha nikuambie kitu kimoja Mathew. Pesa yako itapotea hivyo. Haitapotea hivyo. Fuatilia hii kwanza. Wacha ile sasa inaendelea. Na huko
Nifuatilie kwa njia gani ikiwa nyinyi kama managers mko kibogoyo, hamfanyi kazi yenu?
mambo ya kibogoyo hiyo ni mambo mengine.
Hamfanyi kazi yenu.
Hiyo ni mambo mengine.
I give you responsibility.
Wewe unaona tangu uanze hii kazi yako, mali mambo yako inaenda vile mali yako inaenda mpaka uweke Regina, nani Kate, ndio unataka kuweka Regina, wewe unaona mambo yake inaenda vizuri. Kama Andrew ndio si alikuwa mwanzo ndio ulikuwa umeweka kazi yeye kubwa sana kuangalia mali yako. Ukarudi ukagundua mali yako inaenda hivi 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 hivi. Alikurukaruka akarukaruka, labda umuita akuelezee ndio tujue, kwa sababu hata mimi nilimshuku.
Huyu bwana Nyaito umepata hapa katikati, umepatana na anaitwa nani? Umepatana na Brother Andrew.
Andrew.
Ushaipatana naye katikati hata ya wiki pale popote, umepatana naye, mmekuwa na meeting.
Mimi sijawahi kutana na Andrew nimuulize juu ya mali ya mzee. Mzee analalamika mali yake inaenda, ajui vile inaenda, kwa sababu kuna pesa alimpatia na hiyo pesa haikufika.
Na umesema kana kwamba hivi, umesema tu vizuri ati mlikuwa na Brother Andrew na akakuambia Pastor Mathew ndiye ako na Baba Regina.
Yeye wakati alikuwa anakuja ni kuomba msamaha ati niende kumtetea, si eti tulikuwa na ilikuwa kitambo, lakini hapa katikati sijawahi muona hata akibebwa kwa mtandao, ilikuwa kivyake akiulizwa huyu mzee ako wapi?
Kile ningependa kujua kutoka kwako Nyaito, inaweza kuwa una uhusiano yote because Andrew, wacha nimalize swali yangu.
Mimi Andrew,
Andrew, mimi unajua mimi ni mtu wa intelligence ya level ya juu na niko na macho yangu iko mingi na mikono zangu ziko mingi. Andrew ananichimba, hiyo mimi najua wazi wazi. Andrew ananichimba. Okay? Andrew ndiye anajua kule Baba Regina yuko. Andrew ndiye anajua kule pesa zile nilimpatia ampatie Baba Regina, yeye anajua kule ziko. Nataka kujua kutoka kwako. Wewe pia unaweza kuwa uko katika hizi mpangilio za kichini chini?
Andrew na Mathew, ujue hivi, mimi tangu tuanze kazi na wewe niko na pesa, wewe uko na pesa nyingi
Usinitangazie mambo za pesa zako. Uko na mipango yoyote?
siwezi kuwa na mpango ya kukumalizia mali yako na niko na pesa. Sasa ni gani nitahitaji tena kutoka kwako? Kama uliweka
Kwa hivyo wewe, listen to me. I'm talking.
siumuite.
Listen to me.
Siumuite.
Are you in any way involved na huyu mzee katika mpango za kunikwendea kinyuma nyuma?
Hakuna mahali niko mpango na yeye. Hakuna.
Hey, Nyaito.
Sasa nitakuwa mpango namna gani? Ni kule mali na wewe tumetoka mbali, hiyo mali imekuja ndio umeendelea sana. Mpaka umeweka kina Kate huko ndio wanaangalia zile kazi zako zilikuwa zinaharibika.
Wachana na mambo za kina Kate. Hiyo ni management yangu.
Si hiyo ni pesa ilikuwa unaweka.
Watu ambao nataka kuwatoa kazi hapa ni wengi sana.
Na nita replace na wanawake, watu wanaume wazito, wazee wenye umvi na hata kazi ya hawawezi. This is too much.
Wacha nikuambie, au unasema unaweka wanawake ndiye takuliwa vizuri, sababu watakuwa na wanaume, watakuwa na wanaume, watakuwa na wanaume wanarudi hivi kama Andrew.
Oh, unaongea hivyo? Unaongea hivyo? Unaongea hivyo?
Sasa si unasema Andrew, si unasema Andrew?
Hivyo ndio unaongea? Know your place, man. Know your place.
Wacha nikuambie,
Know your place.
wacha nikuambie kitu kimoja Mathew, mali yako, mali yako kutoka tuanze na wewe.
Unaniona? Unaniona? Nakuuliza, unaniona?
Kuna ile nimekunyang'anya, niambie ni gani?
I'm asking you straight questions. I want straight answer.
Sijakuoni, sijakuoni na kuelezea
Then answer me straight away.
mali yako. Mimi sijakula mali yako, nakula yangu.
Swali ni, swali ni, swali ni. Ninajua swali ni. Ninajua nani yuko na mipango za kishenzi shenzi against me. Are you part of that plan? Answer me.
No, I'm not a part.
Good. Good. Very good.
Hey!
Naweza kuwa na yeye namna gani?
Very good.
Au
Nashindwa muona Brother Andrew amechelewa, maana tulikuwa tumemuita mapema sana.
Mwoga hataki kuja hapa. Mwoga ya.
Tulikuwa tumemuita
naweza kuwa
Bloody coward.
kitambo sana.
mpango namna gani? Na tumetoka chini mpaka juu na wewe.
Mi Nyaito, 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 mbona unaficha hapa?
Gani?
Nyaito.
Gani?
Nyaito inakaa.
Ningekuwa na ficha, ningekuwa na ficha. Hata ile mliniuliza ati mimi nachukua bibi yake na kuja kwa kanisa ati nini nini nini, ingekuwa ni ukweli, lakini haikuwa kweli. Mnaniwekelea maneno. Hata nyinyi mwenye kuja kumulika sisi hapa, kuna maneno mengine mnataka kuchimba kugonganisha watu.
Hey, Nyaito. Mimi
Ai,
Hawa watu
naona
mimi hiyo ni yenu.
hakuna mtu wana nyinyi as my managers, nyinyi as my managers, wale ambao nimewatrust, Andrew na Nyaito. I want very straight talk from each and every one of you.
Uliza Andrew.
Kila mtu yuko na department yake.
Uliza Andrew.
Na
Mimi department yangu kuangalia mali.
ndio huyo Andrew amefika.
foundation already inanuka.
Andrew amefika. Nipe kiti, nipe kiti.
Andrew is here.
Brother Andrew, unasemaje Andrew?
Yeye ananiwekelea maneno hapa mpaka nakuja kugombanishwa hapa.
Andrew ndio huyo amefika.
Hebu kaa kiti.
One minute. I want to know what's going on here.
Have a seat there.
Songea Andrew, Andrew anataka ukae, kuja ukae karibu na Mathew.
No, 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 no.
No, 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 no.
Acha akae
Weka yeye huko.
Weka huko, weka huko.
Ah ah. Akae hapa.
Andrew, kuja ukae hapa.
Weka huyu mtu huko.
Hey, Andrew utakaa wapi?
Thank you for the seat. All in all. Pastor Mathew, how are you first?
Pastor Mathew, how are you first?
Why are you angry like that? What's wrong? What's going on? Can you tell me? Let me know what's going on. Ni nini inaendelea, Pastor Mathew?
Unajua mimi niko na masikio mingi sana.
Kama ndovu kubwa kama ndovu.
Na unajua niko na macho mingi sana.
Ya kuangalia kila pahali.
Na unajua niko na mikono mingi sana.
Ya kushika kila kitu.
Na unajua niko na miguu mingi sana.
Ah, kama centipede.
Na mbona unacheza na mimi?
Kivipi tena?
Mbona unacheza na mimi, Andrew?
Vipi?
Andrew, unacheza na mimi?
Pastor Mathew, let me tell you, all these things you are putting blame on me. I want to know what it's all about. Tell me. And you know what we share between me and you. Forget about the chairman of the church committee. I don't recognize him. Pastor Mathew, you have to tell me, what's all this? What's going on? I want to know. Let me be informed. Ni nini inaendelea?
Sit down. Sit down.
A request or by force?
Don't ask me stupid question. I said sit down.
Haya, ngoja.
Unanilazimisha nikae chini. What about if I prefer standing?
Umesikia amekuambia aje?
Then get off the studio.
I can't. I came here to know my fate.
Then sit down. Then sit down.
Hebu sikia vile nakuambia.
Why are you blaming me?
Hata recognize mimi.
Nini unani why? Why?
Not recognize me.
Nyaito,
No, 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 you have a seat.
let me talk with the pastor. He's everything.
Wewe ndio unamfanya hapa nakuja kunipigia kelele hapa nini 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 nini.
Yeye ndio kila kitu. But mimi yenyu na Pastor Mathew sijui, mimi nataka kujua yangu na yeye. Kwa nini ananiblame? Why are you blaming me?
Wapi Baba Regina?
Why?
Baba Regina ako wapi?
Unaona kama nimemweka kwa mfuko? Unaona kama yuko kwa mfuko? Eh?
Wakati uliulizwa ukibebwa juu alikuwa wapi?
Mimi natembea naweka watu kwa mfuko. Unaona kama nimeweka kwa mfuko?
Sasa ndio nafanya mpaka pastor nakuja kuniambia ate nini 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 nini.
Wewe ni nani kuniuliza Baba Regina?
Wewe wakati ule ulikuwa unakuja unanyenyekea urudishwe kazi, ulikuwa unakuja kuniambia nini?
Who are you? Wewe ni nani? Yako. Kazi yako.
Kazi ya Mathew.
Bas.
Eh? Ulikuwa unaniambia nikuje nimpembeleze.
Let this be for me. Hii ni yangu na Mathew.
Kumbe ulikuwa umekula mali anakuja kunikoromea hapa.
Mali gani?
Ni nini?
Mali gani?
Uko na mali yake kuna ni nini anakuuliza hapa?
Wewe unajua mali? Unajua mali ya Mathew wewe?
Sio juu ya mali wewe unaniambia nini? Tulianza na nani hiyo kazi?
Ndiye awe na mali.
Wewe ndio mbona hakukupatia uwe msimamizi?
Mimi niko na yangu. Niko na yangu.
Oh, kwa hivyo unajua kila kitu.
Napata mshahara yangu, anapata
Pastor Matthew.
Stop washing your dirty linen in public.
yake na mali yake.
Ask the questions ambao mnaulizwa na hawa.
Mimi nimemuuliza kitu kimoja. Wewe unaniuliza hapa, niko na mpango na yeye namna gani kwa mali yako?
Andrew, where is Andrew? Wapi Baba Regina?
That is a very, very big question and I think siwezi kuwa na, labda nitafute ya kujibu saa hii, siwezi kuwa nayo, labda wakati mwingine nitajibu hiyo swali sababu
Ulituambia kana kwamba Baba Regina ako na Pastor Mathew. Pastor Mathew ndio huyu mwenye alisema kana kwamba uko na Baba Regina.
Mimi niko na Baba Regina.
maybe huku ni wewe uko na yeye, si ndio? Wewe ndio unajua kila kitu, mimi sijui. Mimi sijui pahali yuko, wewe ndio unajua kila kitu.
You know you sound very stupid. Jinga hii. Si niliona kama umebebwa na wanawake juu juu miguu ukipiga nduru kama mwanamke, umebebwa na wanawake ukipelekwa police station.
Ungewauliza walikuwa,
Alafu unakuja kuniambia hapa ati maybe I know where Andrew is. You sound very stupid. Are you hearing yourself?
ungewasimamisha. Let me see if I can hear.
And don't, na usinifanyie childish arguments hapa. Mimi sijakuja comedy hapa. Umesikia? Sijakuja comedy hapa.
Let me tell you something Pastor Mathew don't know. All this about Baba Regina, there is a jiggle somewhere, or can I call it a puzzle? And this puzzle can be filled by only one person. Me on that side. Well, I might be having information or, I might be having a lead.
So you have it.
I might.
Information, you have it.
Ninaweza kuwa najua, naweza kuwa sijui.
Iko simple namna hii, eh? I can see you playing to the gallery. Because unaona television camera pale, eh? Unafikiri hii ni drama, eh? Una eh. Let me tell you something, Andrew. Things are very hot.
On whose side?
Things are very hot.
On my side or your side?
The where, wacha kunitisha mimi. The whereabouts, eh? The whereabouts za Baba Regina. Think vile utaisort out. Ulikuwa umebebwa unapelekwa police station. Hujafikishwa police station.
Listen, Pastor Mathew, don't put all the load on me. You know we share so many things between me and you.
Utakuja kuletwa mbele yangu.
Don't put everything on my back.
Utakuja kuletwa mbele yangu and I'm going to deal with you my way. Hiyo ni number one. Number two, as members of my management, I am putting you on notice ya kwamba yule mtu wewe already you are on suspension.
I'm suspended, that's something I know, yes.
Wewe uko suspension, uko nje.
And I want to be back.
Ati you want to be back? Wewe ndio una decide to be back?
Not me, really.
Who decides?
You, Pastor Mathew. But Matthew, let us not wash our dirty linen in public. Me and you. Matthew, you know what we share. You know everything about the foundation.
I'm not interested in history. We perform to for the gallery.
Brother Andrew, Andrew,
Itakuwa mimi na wewe one on one. Eh? Sio time is coming. Me and you one on one. Si unajua?
Hope the day is tomorrow.
Si unajua?
Hope the day is tomorrow.
Very.
Andrew, tusaidie simu yako.
Ni simu yangu.
Tusaidie simu yako.
Simu yangu. Unaitakia nini simu yangu?
Tusaidie simu yako Andrew.
Unaitakia nini simu yangu?
Tunaomba tu, maana kuna vitu mingi tumesikia, lakini tunataka kuona kama ni ukweli. Tusaidie tu hiyo simu yako.
Unajua simu ni private, ni kitu private. Lazima uniambie ni nini unataka kuangalia kwa simu yangu.
Nataka kuona kama uko na jackpot.
Kwani ulikuwa unachezesha jackpot?
Nataka kuona, maana wamesema kuna washindi na simu hao wengine nimewaangalia yote. So yako ndio imebaki.
Yangu simu sidhani kama nitakupatia wakati huu. Labda uniambie kitu ingine ndio unijaribu kuniambia vile naweza kupatia kuruhusu kuenda nini kijo ndani ya simu yangu.
Nataka tu, yani kuna kitu nataka kugundua yenye iko kwa simu yako.
Mpe simu if you want your job back.
Tupe tusaidie.
Ukitaka nikurudishe kazi, mpe simu.
Nisaidie simu.
Kwani kuna nini kwa simu yangu na ni yangu?
So nataka kurudishwa kazini.
Ndio.
Tusaidie simu.
Simu yangu iko na mambo mingi, iko na mambo ya kibinafsi yangu mimi mwenyewe.
Unapoteza wakati. Nimekueleza, peana simu. Ukitaka nikupatie kazi yako tena.
Hii simu inaweza leta mambo mengine mzuri na ingine mbaya.
Sasa tutaka hiyo mzuri, hatutaki hiyo mbaya, tusaidie.
Sasa unataka kwenda sehemu gani katika simu yangu?
Hakuna, nataka kuona hapo *544#.
Na hiyo itakuelekeza wapi?
Kuna pale tu nataka kujua, tusaidie kama unataka kurudi kazini. Pastor Mathew usimwambie kama anataka kurudi kazini, atusaidie na simu.
Amenisikiza?
Simu nipe muda nifikirie, nipe dakika kadhaa nifikirie kama nitaweza kupatiana ama hapana. Kuna mambo mengi ndani ya simu yangu, hata mambo ya familia.
Na nilikuwa na swali lingine Bwana Brother Andrew, kuna wakati wote mmekuwa na meeting na Bwana Nyaito?
Mimi tumekuwa na mkutano na Bwana Nyaito, tumekutana mara moja. Tulikuwa tunazungumzia jambo ambao ni jambo le mimi na yeye linatuhusu mimi.
Nyaito ulikataa hujai kuwa na meeting na bwana.
Nilikuambia nilikuwa meeting na yeye akija kuniomba niende niongee na pastor amrudishe kazi.
Kitambo.
Na ni kitambo. Lakini hii meeting zingine hii mnasema nini nini mambo ya mali, hiyo ni juu yenu mumuulize.
Nisaidie na simu, tuka tunaongea tukiongojea simu. Tusaidie simu.
Simu yangu ndio nataka tu.
Simu tu.
Sio ulikuwa unanikujia urudi kazi na mkakutana na yeye na nilikuwa sijaongea na yeye. So
Bwana rudisha tu.
hii ni simu. Ha?
Kwani unataka simu gani?
Ai. Kibiriti ni simu.
Sasa hizi comedy mimi sina
Bwana Mathew.
So,
time na comedy hapa mimi.
Bwana Mathew usiende.
Matthew, nataka usatisfy hii kitu.
Malizana na kwanza na hawa.
Hii alikuwa na ngoja, ile alikuwa anasema ati anataka kurudi kazi.
Peana simu bana.
Nilikuwa sijaongea na yeye. Unasikia anasema ati alikuwa naomba akuje kurudi kazi. Unaona?
Kazi mimi nilikuwa
Mimi najua ashakuja kunipigia magoti, ashakuja na bibi yake, all sorts of things. I'm still thinking about it.
Haya.
kazi mimi nataka kurudi.
Baba Regina hajafafanua mahali Baba Regina ako. Hajaenda polisi.
Wewe peana simu bana.
Hiyo ni maneno, hiyo ni maneno mambo ya Baba Regina.
Sio peane simu waangalie. Mimi unajua wewe umeniharibia jina kwa pastor.
Hiyo nikirudi kazi kivipi tena?
Saa hii tunakosana na pastor.
Mbona mnakosania nini
Juu
Ase bana.
hapa?
ya wewe hivi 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 hivi.
Ase bana. Nina kazi mingi bana, nitakwenda. Hebu peana simu.
Najua wewe ni mtu uko na mambo mengi.
Sio peane simu, kuna kitu wanataka kuangalia.
Kwani wanilazimisha? Kuna nini kwa simu yangu? Siniambiwa ni nini nitatoa hapo?
Hiyo inaonyesha kuna kitu ndani unaficha.
Hakuna chochote.
Tupeane
Simu
Acheni, acheni,
tu.
yangu ni yangu.
hakuna kitu mimi nafanya hapa.
Kaa chini,
Bwana Mathew umeenda kama hujarekebisha jina yako, kana kwamba ndio kwa Baba Regina.
kaa chini.
Suluhisho ni gani?
I don't need, eh?
Suluhisho ni gani?
Kwani unaniogopa? Kaa chini bwana.
Sababu hata ameniharibia jina yangu kwako.
I don't need huyu na masimu zake.
Mpaka unaniambia
Toa simu bana.
Sit down.
Unaniambia sit down, unani order mimi ni sit down wewe.
Are you ordering me to remove my phone?
Unani order mimi ku sit down.
I'm not here for fight.
Unani order mimi ku sit down.
I'm not here for fight.
Unani order mimi ku sit down mimi.
I'm not here for fight.
Mimi unani order ku sit down wewe.
Please, Pastor Matthew.
give phone. Tena simu.
Unani order mimi ku sit down.
I'm not here for fighting. I didn't come here to fight.
Tena simu.
Sikukuja kupigana mimi, Pastor Mathew.
Unanibembeleza nikuulize nikurudishe kazi.
Ninakuuliza ukae tu chini.
Unaniambia sit down.
Maneno yazungumzwi kama watu wamesimama.
Mimi nakuambia peana simu.
Kwani imekuwa ni vita?
Mimi nakuambia peana simu.
Simu, kaa chini nipeane. Kaa chini. Ukitulia nitapeana.
You are giving conditions.
Not conditions, not really. Nakuelezea sio mambo ya kulazimishana hapa.
Peana simu.
Hapa ni mambo ya kuelewana. Kaa chini tumalize hii maneno.
Unajua there's a lot of changes taking place.
Nimekuja. Nitajua nikirudi kazini.
And kama mtu faith yake iko palipobaya, you are between a rock and a hard place.
Fanya hivi. Nirudishe kazi hii, maneno yote hii unaniambia hard na roho nini?
Na hii maneno, na hii maneno
Tutajua. Tutajua vile tutafanya.
Mimi sifanyi biashara na wewe ati nifanyie hivi ndio nini nini.
ile vitu inakuja kuniweka mambo
I've told you peana simu.
This is not a business meeting.
ingine ati Nyaito napanga na Andrew mimi. Napanga na Andrew kitu gani? Ni nini Andrew nimepanga na wewe?
Bwana Andrew tusaidie simu.
Kwa kazi ya
Andrew acha kutolea vitu zingine kwa mfuko anatuambia ni simu.
Okay?
Tusaidie na simu.
I'm gone.
Bwana Mathew hata kama umeenda
Na kazi yako.
wewe Andrew, wacha nikuulize kitu kimoja. Wewe umenifanya tumekosana na Andrew.
Mbona?
Ukakuja kanisani ukanifuruga. Nikifanya harusi na bibi yako, si ndio?
Sasa
Ukanifuruga tena kanisa ya pili nikipeleka bibi ya pasta, ule anataka kuoa. Si mkavunje kavunjika. Sasa saa hii mali yake anasema mimi nimepanga na wewe tunakula mali yake.
labda wewe umepanga.
Mimi nakula na mali yake, wewe ni mimi na wewe.
Labda wewe ndio umepanga. Mimi sijapanga.
Ni wapi tulikaa na wewe tukafanya hiyo?
Sijapanga mimi. Sijapanga kula mali ya pasta.
Na mbona anakuja kuniuliza hapa na wewe
Mimi mambo yako.
Wewe ulikuja kulia hapo nikurudishe kwake kwa sababu mimi ni rafiki yake ya jadi. Kwa sababu hizo kanisa tumejenga kwa sababu tulifukuzwa kwa hiyo kanisa. Tukafukuzwa tukajenga mali yake iko. Wewe ukaharibu kila kitu, akakufukuza. Ukakuja ukalia kwangu nikurudishe. Tena imerudi mambo zingine nifukuzwe juu ya wewe.
Unajua.
Ngoja nifukuzwe juu ya wewe.
My people, thank you for watching this video. Tunakupenda sana nyinyi mafans wetu. Siku ya leo tunaona kana kwamba watu hapa haweleweki bwana.
Hata mimi naenda.
Brother Andrew ameshindwa pahali Baba Regina yako. Wacha tuone next.
Pastor Mathew.
Thank you for watching. Director, kati hiyo kitu. Umekataa kabisa kusema pahali Baba Regina yako.
Mimi hii mambo ya Baba Regina hii mambo itaanza na Mathew.